Utabiri wa nyota yako leo Jumanne Januari 28 ya mwaka 2025. Karibu sana katika masomo haya. Kila siku huwa tunakuwekea masomo haya ili mradi upate kutambua rangi yako ya bahati, mambo yako yataendaje kwa siku husika, nani wa kushirikiana naye, namba ipi utumie katika siku au katika mwaka ama mwezi. Inategemea na somo linahusu siku, mwaka au mwezi. Awali ya yote pia ni kuombe usubscribe, ulike na ukomenti, kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu na kila wakati tunapoweka video zetu ili uweze kupata makala yetu. Tukianza na nyota ya punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20. Leo nyota zinaweza kuleta changamoto zisizotarajiwa hasa kazini. Kwa ushawishi wa sayari ya Mars, utahisi ongezeko la nguvu na motisha. Hata hivyo, kuwa mwangalifu, usiwaathiri wengine kwa bidii zako nyingi. Ushirikiano ni muhimu leo na kusikiliza wengine kutaleta manufaa ya kushangaza. Katika masuala ya mapenzi, uvumilivu na kuelewana ni muhimu. Leo ni siku ya kudumisha uwiano katika uhusiano. Ukiwa uko peke yako, unaweza kukutana na mtu mpya kupitia shughuli za kikundi ama maslahi ya pamoja. Katika upande wa kifedha, epuka kufanya maamuzi ya haraka, kwani nafasi ya kufanya makosa ni kubwa kwa ushawishi wa sayari ya Mercury. Amua kwa utafiti wa kina. Kwa upande wa afya, tumia nguvu zako kuanzisha mazoezi mapya kwa matokeo bora. Leo ni siku ya kutafakari na kuchukua hatua kwa umakini. Beba daftari ili kuandika mawazo mapya yanayokujia. Kuwa mnyumbufu na mwenye mipango leo. Tukiangazia nyota ya ng'ombe, ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Nyota hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mpangilio wa nyota leo unakuhimiza kuimarisha msingi wako, iwe binafsi au kikazi. Sayari ya Venus inaongoza mawasiliano yako. Tumia diplomasia na mvuto kupunguza mvutano wowote. Uwezo wako wa kujadiliana utaimarika sana leo. Fursa za kifedha zinaweza kujitokeza, lakini hakikisha unazipitia kwa uangalifu kabla ya kujitolea. Katika mapenzi, sikiliza hisia zako, lakini pia tafuta uwazi kupitia mazungumzo ya moja kwa moja. Wapenzi wanaweza kufurahia kupanga mradi wa baadaye pamoja ili kuimarisha uhusiano. Kujieleza kwa ubunifu, labda kupitia sanaa au muziki, kutakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Upande wa afya, kujitunza kutaleta manufaa ya muda mrefu. Fanya mazoezi ya kutafakari au shughuli zitakazokuletea utulivu. Epuka kujihusisha kupita kiasi kijamii. Ni muhimu kuweka uwiano kati ya majukumu na muda wa kupumzika. Tafakari mafanikio ya zamani ili kupata motisha ya kushughulikia malengo ya sasa. Subira na uvumilivu ni mwongozo wako leo. Uvumilivu wa ng'ombe leo utaleta matokeo mazuri. Tuangazie nyota ya mapacha. Ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Nyota hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku ya leo inasisitiza uwezo wako wa kubadilika badilika na nguvu ya mawasiliano bora. Kwa ushawishi wa sayari ya Mercury, uwezo wako wa kufikisha mawazo utaimarika na kufanya leo kuwa wakati mzuri wa kutoa mapendekezo mapya au kushiriki katika majadiliano. Hata hivyo, jihadhari na kupokea habari nyingi au kujitwika majukumu mengi sana. Panga vipaumbele ili kudumisha ufanisi. Katika mahusiano ya kibinafsi, uwazi ni muhimu. Epuka kutokuelewana kwa kuwa wazi na sahihi. Mikutano ya kijamii inaweza kukuletea mawasiliano ya kufurahisha, lakini hakikisha umeweka mipaka ili kuepuka kuzidiwa. Ikiwa uko peke yako, mkutano wa rafiki unaweza kuburudisha siku yako. Katika kazi, shirikiana na wale wanaoshiriki maono yako kwa matokeo bora. Kifedha, kuwa makini kuhusu matumizi, hasa kwa anasa zisizo za lazima. Zoezi la kutafakari linaweza kuleta ufahamu muhimu kuhusu tabia zako za kifedha. Upande wa afya, hakikisha unapata muda wa kupumzika ili kuchaji akili na mwili wako. Fanya shughuli zinazochochea ubunifu wako. Kumbuka kubaki na akili nyepesi ni nguvu yako siku ya leo. Tuangazie nyota ya Kaa. Ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo mawazo yako yataelekezwa katika kuimarisha mahusiano na maendeleo yako binafsi. Mwezi unasisitiza uwezo wako wa kuingia ndani ya hisia.
na kukupa nafasi ya kujenga ukaribu na marafiki au familia. Tumia maarifa haya ya kihisia kurekebisha tofauti zozote na wapendwa. Kazini, fuata hisia zako, zinaweza kukuongoza kwenye uelewa muhimu, hasa katika kazi za pamoja. Upande wa kifedha, kuwa makini na matumizi yako ukizingatia mahitaji badala ya matamanio. Katika mapenzi, mahusiano ya kina yana nguvu. Wapenzi wanaweza kupanga jioni ya faraha ili kuimarisha uhusiano wao. Ikiwa bado hujapata mwenza, nafasi mpya inaweza kujitokeza katika mikusanyiko ya kijamii. Upande wa afya, zingatia ustawi wa kihisia kama ulivyo wa kimwili. Mazoezi ya yoga au kutafakari yanaweza kusaidia kuhifadhi uwiano. Leo ni siku nzuri ya kutafakari masomo ya zamani na kuweka malengo mapya ya kibinafsi. Amini uwezo wako wa kukabiliana na hali ngumu na kuimarisha nguvu zako za ndani. Tuangazie nyota ya Simba. Hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Januari 28 inakuja na msisitizo wa ubunifu na kujieleza kwa dhati. Jua litasaidia sekta yako ya mawasiliano. Tumia fursa hii kuwasilisha mawazo yako kwa ujasiri na uthabiti. Miradi inayohitaji ubunifu au mawasilisho itaweza kufaidika sana na nguvu yako ya kipekee. Katika mapenzi, mvuto wako unang'aa na kuvutia mawasiliano chanya. Wapenzi wanaweza kushirikiana ndoto na mipango ya baadaye. Kwa wale ambao bado hawana wapenzi, kuna uwezekano wa kuvutia mtu mpya kupitia maslahi ya pamoja au mikusanyiko ya kijamii. Kifedha, zingatia mikakati ya uwekezaji wa muda mrefu au akiba. Upande wa afya, tumia nguvu zako za ziada kwenye shughuli zenye msisimko kama michezo au dance. Tenga muda wa kufuatilia mradi unaokupa furaha. Leo jieleze kwa ukweli bila kuhofia maoni ya wengine, ukitengeneza njia ambayo inakufaa kwa dhati. Tuangazie nyota ya Mashuke. Ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 mpaka Septemba 23. Hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Leo unashauriwa kuweka kipaumbele katika kuboresha utaratibu wako wa kila siku na kuimarisha ustawi wako wa jumla. Sayari ya Mercury inahamasisha na kusafisha mambo na kuleta mpangilio kwenye maisha yako. Hakikisha unashughulikia vitu vya msingi kwanza. Kazini, uwezo wako wa kuchambua mambo uko kileleni. Tumia maarifa haya kutatua matatizo au kufanya mchakato wa kikazi kuwa bora zaidi. Hata hivyo, epuka kuchunguza mambo kupita kiasi, kwani hii inaweza kukuletea msongo wa mawazo usio wa lazima. Katika mahusiano, boresha uhusiano kupitia vitendo vya kawaida. Wapenzi wanaweza kufurahia kufanya shughuli pamoja, huku wale wasio na wapenzi wakitafuta mazungumzo ya kweli katika mikusanyiko. Kifedha, tafakari matumizi yako kwa umakini na uwe na mpango wa bajeti. Kwa upande wa afya, zingatia lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara ili kudumisha nguvu zako. Chukua muda kwa ajili ya kupumzisha akili, labda kwa kusoma au kutafakari. Kumbuka, mabadiliko madogo yanaweza kuleta matokeo makubwa. Tuangazie nyota ya Mizani. Ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac. Siku ya leo inakupa nafasi ya kusawazisha furaha binafsi na kazi za pamoja. Sayari ya Venus inahamasisha maelewano katika mahusiano. Na leo ni siku nzuri ya kutatua migogoro au kuimarisha mahusiano yako. Kazi zako za kikazi zitafaidika ikiwa utazingatia ushirikiano wa kweli. Tafuta suluhisho jipya kwa changamoto kwa kutathmini maoni ya wengine. Masuala ya kifedha yanahitaji tafakari ya kina. Fikiria kuboresha mipango yako ya uwekezaji. Katika mapenzi, diplomasia yako inang'aa. Wapenzi wanaweza kufurahia tarehe ya ghafla au shughuli ya pamoja. Wale wasio na wapenzi wanaweza kukutana na mtu kupitia marafiki au jamii. Upande wa afya, weka kipaumbele kwa uwiano wa akili kupitia shughuli kama yoga au sanaa. Tambua uzuri katika maisha ya kila siku ili kuongeza furaha yako. Leo ni siku ya kufurahia mafanikio ya zamani na kutumia fursa zilizopo. Haminisha matarajio yako na hali halisi kwa mafanikio ya kweli. Tuangazie nyota ya Nge. Hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 mpaka Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za Zodiac.
Leo nyota zinaonyesha nguvu kubwa kwa mabadiliko na kujifunza kwa kina. Umakini wako kazini uko juu na unaweza kutatua matatizo magumu kwa urahisi. Tumia bidii yako kuanzisha miradi mipya au kushughulikia changamoto zilizopo. Katika mahusiano, zungumza kwa uwazi ili kuepuka migogoro. Sayari ya Venus inaongeza mvuto wako wa kimapenzi, hivyo unaweza kuvutia wapenzi wapya au kuimarisha uhusiano uliopo. Upande wa kifedha, leo ni siku nzuri ya kuangalia bajeti yako na kutafuta njia bora za kuongeza akiba. Upande wa afya, zingatia mazoezi ya kutafakari ili kudumisha uwiano kati ya mwili na akili. Tumia muda kuzingatia malengo yako ya muda mrefu na hakikisha kuwa vitendo vyako vinaendana na ndoto zako. Leo ni siku ya kutafuta ukweli wako na kufanya mabadiliko yatakayokusaidia kufikia malengo yako. Tuangazie nyota ya mshale. Ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kusherehekea roho yako ya uchunguzi na hamu ya kujifunza mambo mapya. Jupiter inaongoza shauku yako kwa uzoefu mpya. Huu ni wakati mzuri wa kuanzisha miradi mipya au kufikiria safari za kujifunza. Kazini, hakikisha unapata uwiano kati ya mawazo makubwa na utekelezaji wa vitendo. Ushirikiano unaweza kufungua milango ya fursa mpya. Katika mapenzi, uaminifu na mazungumzo ya kweli ni muhimu. Wapenzi wanaweza kufurahia matukio ya pamoja, huku wale wasio na wapenzi wakipata nafasi mpya za mahusiano. Upande wa kifedha, jaribu kuchambua kwa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote ya hatari. Upande wa afya, fanya shughuli zinazochangamsha mwili na akili kama kupanda milima au michezo ya timu. Furahia hali ya hafla na acha matukio mapya yakupe mwelekeo wa muda mrefu. Leo matumaini yako yatakusaidia kufanikisha mambo makubwa. Tuangazie nyota ya mbuzi. Ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 20. Kumbuka nyota hii ni ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kupanga mikakati na kuweka misingi imara kwa mafanikio ya baadaye. Saturn inasaidia juhudi zako, ikikuhimiza uzingatie nidhamu na uvumilivu. Kazini, kufuatilia kwa undani na mbinu za kimikakati kutaleta matokeo mazuri. Masuala ya kifedha yanahitaji nidhamu. Epuka matumizi yasiyo ya lazima na zingatia uwekezaji wa muda mrefu. Katika mapenzi, mazungumzo kuhusu malengo ya baadaye yataimarisha uhusiano. Wale wasio na wapenzi wanaweza kuvutia watu wenye maono sawa ya maisha. Upande wa afya, hakikisha unafuata utaratibu wa kiafya unaojumuisha kupumzika vya kutosha, lishe bora na mazoezi. Leo ni siku ya kuangalia mafanikio yako ya zamani na kupanga hatua zako zijazo kwa uangalifu. Subira na juhudi zitakuongoza kwenye mafanikio makubwa. Tuangazie nyota ya ndoo. Ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya ubunifu na mawazo ya mbele. Uranus inakuhamasisha kuchunguza njia zisizo za kawaida, hasa katika maisha ya kibinafsi na ya kikazi. Mawazo yako mapya yanaweza kuleta mafanikio, hasa katika teknolojia au miradi ya kibinadamu. Hakikisha unachanganya akili ya kihisia na akili ya kiakili ili kuimarisha mawasiliano yako. Ushirikiano wa kibiashara unaweza kufungua fursa mpya. Katika mapenzi, hafla na ukarimu vinaweza kufufua mahusiano. Wapenzi wanaweza kufurahia matembezi ya kushtukiza au mazungumzo ya kufurahisha. Kwa wale wasio na wapenzi, kuna uwezekano kukutana na mtu mwenye upekee. Kwa upande wa kifedha, changanya hatari na salama kwa uangalifu. Fanya uchambuzi wa kina kabla ya kuchukua hatua yoyote ya kifedha. Upande wa afya, zingatia mazoea ya kupumzika kama vile mazoezi ya kupumua au muziki wa kutuliza hisia. Tumia muda wa peke yako kuimarisha maono yako na kuyafanya kuwa ya kweli. Leo upekee wako ni nguvu yako. Acha ubunifu wako uongoze mwelekeo wa maisha yako. Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya kujitafakari na kuimarisha hisia zako za ndani. Neptuni inaongeza intuition yako, ikikupa uelewa wa kina wa mahusiano na hali zinazokuzunguka. Tumia uwezo huu kuimarisha uhusiano na wengine.
Lakini usisahau kuweka mipaka kwa ajili ya ustawi wako wa kihisia. Kazini, subira na ubunifu vitakusaidia kutatua changamoto. Tumia mbinu za kisanii ili kuleta ushirikiano mzuri na mafanikio. Katika mapenzi, kuwa mwangalifu na hisia zako. Mazungumzo ya wazi yanaweza kuimarisha mahusiano. Kwa wale wasio na wapenzi, kuna uwezekano wa kukutana na mtu mwenye akili ya kihemko inayofanana na yako. Kwa upande wa fedha, leo ni siku nzuri ya kuchunguza tabia zako za matumizi na kuweka mpango bora wa kifedha. Kwa upande wa afya, zingatia mazoezi ya taratibu kama kuogelea au kukimbia ili kuimarisha mwili na akili. Tumia muda kuangalia ndani yako, kuzingatia ukuaji wa kibinafsi na maendeleo yako ya baadaye. Leo intuition yako ni mwongozo wako. Amini hisia zako na acha zikusaidie kufanya maamuzi bora. Huo ndio utabiri wa leo siku ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025.